Hapa Tanzania tena. Na washindi wa pili wa michuano hiyo ya Kombe la Mapinduzi Simba FC wamerejea mapema nyakati za mchana wakiwa kimya kimya kabisa. Kocha msaidizi wa timu hiyo Jackson Mayanja anasema sasa nguvu zao zote wanazihamishia kwenye ligi kuu msimu huu, na mchezaji wa timu hiyo sehemu ya kati Abdi Banda akielezea jinsi mchezo fainali ulivyokuwa.
Nashukuru Mungu tumefika fainali. Target yetu ilikuwa kufika fainali kwanza, alafu tuone kama tunaweza kupeleka kombe, lakini bahati mbaya hatujapeleka. Lakini timu imecheza mpira mzuri sana, na sisi kama walimu tunaamini timu yetu inaweza compete kwa Vodacom sasa kubwa sana.
Ile ilikuwa ni hali ya mchezo, kwa sababu inapofika hatua fainali kila kitu kinaweza kikatokea. Kwa hiyo sisi tulipambana na wao walipambana. Kwa hiyo nahisi walituzidi tu uwanjani kitu.
Za mchezo wao kwa bao 1-0 na Azam FC na kutoa taji hilo la Kombe la Mapinduzi, ingawa ilienda kwenye michuano hiyo kama timu dhaifu isiyopewa nafasi ya kufanya vizuri. Tuangazie ligi kuu Tanzania bara sasa.